Hii ni Baragumu saa 3.
Nam ni saa 3 asubuhi majira Afrika Mashariki. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia awamu hii ni kwamba idara ya utabiri wa hali ya anga nchini sasa inasema kwamba kimbunga cha Hidaya kimefifia baada ya kukumba kisiwa cha Mafia nchini Tanzania, na takriban familia 400 huko Baringo Kusini zimeachwa bila makao baada ya mafuriko ya ghafla kusomba nyumba zao mwishoni mwa wiki hii. Kimataifa, maelfu ya raia nchini Israel waliandamana jana kushinikiza kuafikiwa kwa makubaliano ya kuachiliwa huru kwa mateka wa nchi hiyo, huku majadiliano ya kusitisha vita huko Gaza yakiendelea. Michezoni, Muitaliano Jannik Sinner amesema anashauriana madaktari ili awe tayari kushiriki mashindano ya tenisi ya French Open baada ya kutangaza kuwa amejiondoa kwenye mashindano ya Italian Open mjini Rome. Hujambo na karibu.
PAULSEN Burare.
Serikali ina mipango wa kukusanya maji yote yanayotokana na mvua kubwa inayoonyesha nchini ili kuhifadhi kwa matumizi ya siku zijazo. Katibu wa idara ya unyunyuziaji wa maji mashamba Ephantus Kimotho amesema hiyo ni njia bora ya kuhifadhi maji ili kuyatumia siku ya kiangazi. Aidha, ameelezea kwamba tangu mvua kubwa ianze kunyesha maji mengi yamepotea bure, ambayo kama yangekusanywa na kuhifadhiwa kwa matumizi ya siku zijazo ingekuwa ni faida kubwa katika uzalishaji wa chakula, lakini pia kwa matumizi mengineyo. Katibu huyo ameeleza kwamba tayari mradi huo umekamilika kiwango cha asilimia 80, ambapo ni asilimia 20 iliyosalia kabla kukamilika kabisa. Kwingineko, takriban familia 400 huko Baringo Kusini zimeachwa bila makao baada ya mafuriko ya ghafla kusomba nyumba zao mwishoni mwa wiki hii. Mafuriko ya ghafla yalikumba vijiji kadhaa katika kaunti ndogo ya Marigat baada ya mito Perekera, Molo na Weseges kuvunja kingo zao siku ya Ijumaa usiku. Kwenye kijiji cha Longowan, wadi ya Makutani, mamia ya watu waliathirika pakubwa baada ya mito Perekera na Molo kuvunja kingo zake. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu tayari wako katika sehemu hiyo na wanahamisha waasiriwa hadi maeneo yaliyo na miinuko. Huko Sandai kwenye wadi ya Mochongoi, watu wengine wamehama makwao baada ya mto Weseges kuvunja kingo zake karibu na kituo cha Sandai. Mamia wengine wamekita kambi katika shule ya msingi ya Sandai na Chepkotoyon na pia kwenye milima ya Berekiat. Waasiriwa hao wakiongozwa na Wesley Chemuna pia walipata hasara kubwa baada ya mifugo na mimea yao kusombwa na mafuriko. Mkurugenzi wa shirika la Msalaba Mwekundu katika sehemu hiyo, Caleb Kibet, amesema idadi ya waathiriwa huenda ikaongezeka huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha katika sehemu hiyo. Naibu wa gavana wa kaunti ya Baringo Felix Kipng'ok ametoa wito kwa wakazi kuhamia maeneo salama, akionya kwamba mvua inatarajiwa kuendelea kunyesha kwa siku 10 zijazo. Serikali inataka wakazi kuhamia makazi yaliyo sehemu za juu kuzuia mafuriko. Farouk Kibet ni msaidizi wa rais kuhusu masuala ya majanga.
Wale mumekolea na kuishi katika mahali maji inapita, mimi naomba hapa kwanza, hapa Budalangi watu waanze kuhama, wahamie mahali safe, mahali ambapo maji iwezi kuwaweka katika hali ya hatari. Ningeomba sana Father wetu wa Kristo, leo Mungu akipenda tutakusanya vizuri. Tunataka hii mradi wenu uende kwa hali ya kazi ili turudi hapa kufungua.
Naye kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Patrick Amoth amewahakikishia Wakenya kwamba serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha mafuriko yanayoendelea katika maeneo ya nchi hayaathiri upatikanaji wa matibabu. Daktari Amoth anasema wafanyikazi wa kujitolea wa afya ya jamii na maafisa wengine wa afya wako mstari wa mbele kuendelea kutoa huduma muhimu kama vile chanjo na matibabu mengine kwa wale waliohamishwa bila kujali mahali walipo.
Our role as the Ministry of Health is to ensure essential healthcare services are provided at the medical camp and the necessary preventive and promotive measures are undertaken to be able to ensure safety and health of Kenyans who are in various camps during this difficult period. We have put measures in place to ensure we chlorinate water, safe disposal of waste. We have immunization teams, outreaches through the community healthcare system and the primary care health system to ensure that especially women and children under 5 years are protected. We have also distributed food rations to ensure that pregnant mothers and children under 5 don't suffer from acute malnutrition.
People need to move away from the riverbank so that we don't expose ourselves to unnecessary danger. Weather is unpredictable, so you do not know, yeah, when the water will overflow.
Idara ya utabiri wa hali ya anga nchini sasa inasema kwamba kimbunga cha Hidaya sasa kimefifia baada ya kukumba kisiwa cha Mafia nchini Sudan hapo jana asubuhi, kulingana na idara ya utabiri wa hewa nchini humo. Hata hivyo, idara ya utabiri wa anga nchini inaonya kwamba mvua kubwa bado inatarajiwa katika eneo la pwani ya Kenya kuanzia leo hadi siku ya Jumanne wiki ijayo. Mkurugenzi wa idara hiyo Daktari David Gikungu amesema athari za kimbunga hicho bado zinashuhudiwa katika eneo la pwani ambalo kwa sasa linakumbwa na upepo na mawimbi makali. Daktari Gikungu ameongeza kwamba idara hiyo itaendelea kuwafahamisha Wakenya kuhusu kushuhudiwa na mabadiliko yoyote ya hali ya anga, huku akionya wakazi hasa katika eneo la pwani wanaojihusisha na shughuli za baharini wawe waangalifu. Taarifa hii imejiri huku sasa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akipiga marufuku shughuli za ufuoni, uvuvi, kuogelea na usafiri usio muhimu ndani ya eneo la maji. Kindiki amesema kimbunga Hidaya kinatarajiwa kupiga ufuo wa Kenya kuanzia saa 11 jioni leo hadi saa 6 usiku Jumatatu tarehe 6. Maafisa wakuu wa polisi mjini Mombasa tayari wameshaanza kutekeleza agizo hilo.
Ni kuhakikisha kwamba mwanadamu asiingie kwa maji, anafanya nini? Auawe na maji, na hii maji huwa tunaogelea kila wakati na huwa tusuiliwi.
Leo bahari tumekuwa warned, the cyclone is coming and it's hitting heavily and we can see the impact, yeah, despite haijafika kwetu, but we should take caution. People should not swim, just walking along the beaches, we allow that. But kuingia kwa maji, please, please, please. We are here to ensure safety of
Baragumu ya Sauti ya Mwananchi Radio.
Je, wafahamu kuwa neno la Kiingereza typewriter ndilo neno ndefu ambalo linaweza likaandikwa kwa kutumia safu ya kwanza pekee ya baobonye, yani keyboard, katika tarakilishi? Sasa wafahamu.
Fahamishwa na Sauti ya Mwananchi, baragumu ya ukweli.
Nam, dakika ni 7 baada ya saa 3 asubuhi ndizo taarifa ambazo vilevile tunaendelea msikilizaji kupata moja kwa moja kutoka idhaa nambari 1 kaskazini mwa bonde la ufa ya Sauti ya Mwananchi. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuzisikiliza kupitia simu yako mkononi ya kipakatalishi kupitia ZNFM / Sauti ya Mwananchi.
Baragumu ya Sauti ya Mwananchi Radio.
PAULSEN Burare.
Wizara ya Masuala ya Ndani kufuatia ushauri wa idara ya hali ya anga ya Kenya imeorodhesha kaunti 33 zinazotarajiwa kupata mvua kubwa hadi ama mvua kubwa zaidi kutoka nchini na vilevile wikendi hii nzima. Mvua kubwa itaambatana na ngurumo za radi. Mvua itaonyesha na vilevile kushuhudiwa katika mji mkuu wa Kenya Nairobi, maorodhesho miongoni mwa miji itakayokuwa na mvua kubwa zaidi. Katika eneo la kati, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Nyandarua vilevile zitaathirika. Katika bonde la Ufa, Nandi, Bomet, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi, Baringo, Samburu, Turkana, Uasin Gishu, Laikipia na Narok imejumuisha kwenye orodha hiyo. Katika kaunti za Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, Trans Nzoia katika eneo la magharibi mwa Kenya pia zitakumbwa na mvua kubwa nyingi. Katika eneo la bonde la Ziwa Victoria, Kisumu, Kisii, Nyamira, Migori, Siaya, Homa Bay vilevile itaathirika. Kaunti za Machakos, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Marsabit katika eneo la mashariki vilevile imeorodheshwa katika orodha hiyo. Wizara ilisema mafuriko yanayotarajiwa katika maeneo ya tambarare, maeneo ya pembezoni na miji wakati wa maporomoko ya udongo yanaweza kutokea katika maeneo yenye miteremko mikali, miinuko, vilevile vifereji ya maji. Maeneo mengine ya kaskazini mashariki hasa maeneo ya Isiolo, Garissa, Wajir, kaunti za Mandera na kusini mashariki Kitui, Makueni, Taita Taveta, Tana River yanatarajiwa kuwa na ukavu kwa jumla. Licha ya vipindi vya jua katika eneo la pwani, kimbunga cha tropiki Hidaya kinatabiriwa kuleta upepo mkali na mawimbi makubwa ya baharini hasa kule Kwale na Kilifi, huku mvua kubwa ikinyesha hii leo Jumapili tarehe 5.
Baragumu ya Sauti ya Mwananchi Radio.
Kinara wa Azimio Raila Odinga amewahimiza Wakenya kuwa katika mstari wa mbele kutetea maadili ya kidemokrasia nchini. Raila amewataka Wakenya kutetea uhuru wa kutoa maoni pamoja na ugatuzi ambao amesema uliafikiwa kufuatia harakati ngumu za Wakenya. Amewaambia Wakenya kuwa azima yake ya kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC haitamtenga kutoka kwa shughuli za Wakenya. Waziri huyo mkuu wa zamani alikuwa akizungumza huko Got Agulu, tarafa ya Usigu, kaunti ndogo ya Bondo, wakati wa hafla ya mazishi ya marehemu Helen Odera, mjane wa marehemu Odindo Odera aliyekuwa mkuu wa mawasiliano wa makamu wa kwanza wa rais wa Kenya marehemu Jaramogi Oginga Odinga.
Baragumu ya Sauti ya Mwananchi Radio.
Na waliostaafu kutoka sekta ya umma na ile ya kibinafsi wamehimizwa kujiunga na vyama vya ushirika kama njia moja ya kunufaika na huduma za vyama hivyo na pia kujiepusha na tatizo la msongo wa mawazo kwa sababu ya upweke baada ya kustaafu. Akizungumza wakati wa mkutano wa kila mwaka wa chama cha ushirika cha Forbes katika ACK Guest House huko Amagoro, mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Ben Akwara amedokeza kwamba wao hukutana kinyume na matokeo ya utafiti uliobaini kwamba asilimia 85 ya waandishi wa umma hufariki miaka 5 baada ya kustaafu. Chama hicho kimezindua mfumo ambao wanahakikisha kwamba wanachama wake wa akiba wanapata mikopo inayotozwa viwango vya chini vya riba na pia kina gharama ama kinagharamia mazishi endapo mwanachama anafariki.
Baragumu ya Sauti ya Mwananchi Radio.
Na sasa tutamatishe taarifa zetu na kuangazia taarifa ambapo inasema kwamba tume ya kuajiri wahudumu wa idara ya mahakama JSC imewasilisha majina 20 kwa Rais William Ruto kwa uteuzi wa majaji wa mahakama kuu. Jaji Mkuu Martha Koome ambaye ni mwenyekiti wa tume ya JSC amesema kwamba jopo hilo liliafikia orodha hiyo kufuatia usaili uliotekelezwa baina ya tarehe 3 mwezi Aprili na tarehe 5 mwezi huu. Tume ya JSC ilisema kuwa watu 305 waliwasilisha maombi huku 100 wakiorodheshwa ili kusailiwa. Majina haya yamewasilishwa wakati ambapo idara ya mahakama inanuia kuimarisha utoaji huduma kwa waajiri wahudumu zaidi. Rais William Ruto mnamo tarehe 20 mwezi Januari alikuwa ameahidi kuimarisha utendakazi wa idara ya mahakama kwa kuwateua majaji zaidi katika mahakama za rufani na mahakama kuu nchini. Alitoa wito na vilevile kuwaitoa ahadi kwenye kongamano lililohudhuriwa na maspika wa bunge la taifa na lile la seneti na pia jaji mkuu Martha Koome.
Baragumu ya Sauti ya Mwananchi Radio.
Tuangazie taarifa za kimataifa ambapo maelfu ya raia nchini Israel waliandamana jana wakishinikiza kuafikiwa kwa makubaliano ya kuachiliwa huru kwa mateka wa nchi hiyo, huku makubaliano na majadiliano ya kusitisha vita huko Gaza yakiendelea. Waandamanaji katika mji wa Tel Aviv walikashifu mipango hiyo ya Gaza, huku wengine wakidai kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anataka kuendeleza mapigano hayo. Haya yanajiri huku ujumbe wa kundi la Hamas ukitaka wapatanishi nchini Misri hapo jana. Kundi hilo limesema hakuna hatua mpya iliyofikiwa, lakini mashauriano hayo yataendelea hii leo. Majadiliano haya yanalenga kusitisha vita huko Gaza na kuachiliwa kwa mateka wa Israel na baadhi ya wafungwa wa Kipalestina wanaohudumu vifungu nchini Israel.
Kutoka ukumbi wa spoti, hizi ni habari za michezo. Karibu viwanjani.
Na tuangazie taarifa za michezo ambapo Muitaliano Jannik Sinner anasema kwamba anashauriana na madaktari ili awe tayari kushiriki mashindano ya tenisi ya French Open baada ya kutangaza kwamba amejiondoa kwenye mashindano ya Italian Open mjini Rome. Mchezaji huyu ameorodheshwa wa pili duniani, ameshinda taji ya Australian Open mwaka huu na ni mmoja wa wachezaji wanaopiga upato kushinda mashindano ya French Open yatakayoanza tarehe 26 mwezi huu. Aidha, Sinner pia aliibuka mshindi mjini Rotterdam na Miami, lakini akajiondoa kwenye mashindano ya Madrid Open juma lililopita baada ya kujeruhiwa. Taarifa hiyo imetolewa siku moja tu baada ya Carlos Alcaraz kujiondoa kwenye mashindano ya Italian Open.
Hizo ni habari za michezo kutoka ukumbi wa spoti viwanjani.
Dakika ni 14 baada ya saa 3 asubuhi ndizo taarifa tulizokuandalia katika chumba chetu cha habari. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuzisikiliza moja kwa moja kupitia simu yako mkononi au kipakatalishi kupitia ZNFM /sauti ya Mwananchi. Kumbuka taarifa zaidi nitarejea hapo mida ya saa 6. Usicheze mbali.
PAULSEN Burare.